Hivi kama usingekuwa na mapungufu, unajua kuoa mwanamke kila kitu anakubali, huyo sio mwanamke, mlete kwetu tumuombee, huyo msukule. Yaani mwanaume kila kitu anakubali. Wewe baba fulani ndio. Twende tukaoge ndio. Twende kazini ndio. Kesho shamba ndio. Lete huyo msukule apigwe maombi fire. Tumpige fire msukule huyu. Kwenye ndoa hatugombani, ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Kila mtu ana mtazamo wake na tafsiri yake ya mtazamo. Niliwaambia mfano, mimi fundi seremala. Nimesomea ufundi bomba, seremala na ujenzi, nachonga na vinyago. Mimi nikiuona mti nauona unafaa kuwa wa mbao. Natamani hata mgomba ungetoa mbao. Ndio mtazamo wangu ujue. Mtu mwenye bustani nzuri anatamani ungewekwa kwa ajili ya kivuli kama pale. Mama ntilie akiuona anauona ungefaa kwa kuni kupikia ubwabwa wake. Mti mmoja, mtazamo tofauti na tafsiri tofauti. Mimi ukianza kuzungumza tu huku kichwani nasema ndio mwisho wa mtazamo wake. Wala sigombani na wewe ujue. Ndio maana ukiniuliza maswali nasema mzee, yale maswali unakuwa umeandika wewe unapoanza tu mimi huku kichwani. Ile swali la kwanza najua ndo lenyewe. Kule mwishoni kote unaongeza ongeza jambo. Wewe kabla hujamaliza kuniuliza mimi tayari huku kichwani nasema ndio mwisho wa mtazamo wake. Kalelewa wapi? Ametoka mjitini. Amen. Wewe hujamaliza mimi nishajua ndio mwisho wa mtazamo wake. Amen. Basi ngoja tu. Kuna swali? Dakika chache. Mchungaji nisamee. Dakika chache. Kuna swali? Kuna swali? Mimi nilichelewa kuoa, wazazi wangu waliachana. Na wazazi wakiachana, kuachana ni rahisi sana, ile roho inawafuatilia. Na mkiachana ni laana kwa Mungu. Mungu anawachukia, hamfanikiwi. Wasichana wengi wanafikiria na hela, anapata mwanamume tu anamzalisha, atalea watoto wake peke yake, anajidanganya. Watoto wa kiume wakiingia barehe huwawezi.
Kabisa.
Mwenye ndevu anatakiwa, hata kama analala kwenye pipa la pombe, mradi hakupigi wala hakuui. Usijidanganye, mimi nakaa na madenya miaka mingi. Watoto wa kiume wakiingia barehe, ukipiga kelele anasema huyu si demu tu. Yaani mama unamfanya demu. Mimi watoto wangu wa kiume wanasema, mzee huyu mke wako huyu. Eti mama yao. Mama yao tena hawamwiti mama, anasema huyu mke wako bwana anatusumbua mke wako huyu. Kama sipo ujue ingekuwaje huyu. Mkiachana ni laana, Mungu atawachukia. Na ukiachana amefeli. Mimi wazazi wangu waliachana miaka 40, baba hakupata raha tena. Hakupata raha, akataka kumrudia mama baada ya miaka 40 amefeli. Baba mkwe waliachana miaka 45, akaomba sanduku la mama mkwe lipe ruhusa muombe msamaha. Haiwezekani. Ndoa hii imefungwa pale na kiapo na agano na Mungu. Aliyefunga ndoa sio mchungaji, mchungaji ni shahidi, mwenye ndoa Mungu. Mkigombana mgombani ninyi, mnagombana na mwenye ndoa yake Mungu. Ndio maana shuleni mkigombana, hata kama mkuu wa shule hamjampiga ngumi, mnafukuzwa. Mmegombana wenyewe lakini mnafukuzwa. Amen. Mkiachana ni laana. Hongereni wanaume mliokaa na wake zenu muda mrefu. Sio kwamba hakuna changamoto. Hongera bibie mliokaa muda mrefu. Mmeona sasa hivi mnafanana hata sura na vitambi mnafanana. Pale wanaanza kufanana sura na vitambi, hawa wanafanana. Lazima mtafanana tu. Mimi na mke wangu tunafanana vitambi na sura hivi hivi wakituona. Nasema shemeji yako nini? My wife. Shemeji yangu tunafanana. Amen. Kuna swali wapendwa, tumalize, msiondoke usiku bwana. Lakini mmekuja wote wanandoa. Mume wako kama hajaja, mshawishi mumeo kuja kanisani. Wanaume wanaokuja kanisani mtukuze Mungu. Sawa wapendwa? Azungumza nao tu. Wakati mwingine maisha yako ya nyumbani yanaweza kumfanya mtu asiende kule unakotaka. Ujue upendo unamyeyusha mtu. Mimi wakati fulani wokovu unaingia mchungaji, miaka ya nyuma ile sisi kwa vijana watumishi tunakataa watu kuja kuomba omba huko. Na vijana kwa wanatoka mbali ujue maisha yako yanaweza kubadilisha mtu ujue. Approach lugha yako. Ulimi safi mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Unasemaje maneno yako? Amen. Una maneno mabaya wakati ya hasira wakati wote. No, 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 no. Wanaume ni laini kweli kwa mwanamke. Kamuulize Adamu. Aliyasikia maneno ya Mungu, umeelewa? Kaja Eva anakulauni. Unafanya mchezo na mwanamke wewe?
Tall. Wewe unaniita wewe fupi, fupi. Uniite fupi kama nitakuja, wewe fupi njoo. Wewe bonge la tall, handsome. Ah! Mabadiliko tulikuwa tunawazuia wale, tunawazuia wasije kanisani pale. Siku moja tukasema hebu twende tukawasikilize wanasema nini. Tumeweka masikio yetu pale pembeni kwenye madirisha. Kina Msiani watoto wanatoka chini mbali kuja kuomba kanisani. Anawafahamu. Ndio miaka yote wanakuwa kwenye fellowship hawa wanafundishwa kunena kwa lugha kwa nguvu. Nina rafiki yangu mmoja Sadoki, yeye naye tunaongozwa huko ndio wanakopata hela. Mwenye kile kikundi lazima unene kwa lugha ndio utapata hela. Sadoki namsikia boka la bosa bosa boka pembeni, namuuliza yule unanena sasa nini anataka? Njaa. Wewe njaa iniue mimi, njaa niambia wewe tulia. Wale jamaa wanakuja pale wanaomba, wananena, wanaomba, tunawakataza wale. Siku moja tukasema ngoja tuwasikilize. Tukasema wanaomba, Bwana wabariki wachungaji, wapiganie Bwana. Wapatie nyumba. Sasa wakati hatuna nyumba. Sasa unasikia maombi hayo? Tunataka wawezeshe watoto wao wakasome nje. Sasa unasitiki wakasome nje watoto wetu wanakuja. Tusikie wabaya, kumbe wanatuombea mema. Wape kuelewana. Hapa kuna watu wanawapiga vita. Jamani tuondoke. Waendelee kuomba au pole pole. Tumeenda kulala. Kesho yake tumwambia kina Msiani, mnachelewa kuja saa 11. Mjeje saa 9. Amen. Haiwezekani beautiful girl na mtu haiwezekani. Mimi niwaambie haiwezekani approach. Amen. Unasema nini mwanamume? Ni sawa sawa anasema hakuna mkate mgumu kwenye chai. Mwanamume chai tu. Miaka ya nyuma mimi nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club, nanyanyua chuma mshikini bodybuilding, navuta magari kwa meno, nafunga kwenye nywele na kina marehemu Kawa Bernard. Majambazi wakawa wananipenda kweli kule Puka Jiongeni. Kulikuwa na jambazi mmoja anaitwa Cisco na yule askofu. Cisco jambazi sugu. Yaani yeye wakati wote ni bunduki, lakini alikuwa anapeleka hela kwa mwanamke mmoja pale Kinondoni. Utafikiri ataanguka kesho, mwembamba akitembea anapepesuka. Namuuliza Cisco vipi? Anasema hapa nimeishiwa nguvu, hela yote namkabidhi. Wewe unafikiri wanaume wanaishia baa kwenye nini? Akifika tu pale baa anaanza kupigwa pigwa, shati limechafuka. Alafu anapigwa bonge la busu. Wewe anasonywa. Mwenzo anapigwa busu, wewe unasonywa. Toka kwa nenda kwa mamako. Kwa mamangu tena. Au mamangu mchawi. Jamani, kuna swali? Kuna swali? Maisha ya nyumbani yanatengeneza wakati mwingine tuna wokovu wa kanisani, nyumbani tuna tabu kubwa. Amen. Endelea kuomba, wanaume watakuja tu kanisani. Wanaume watakuja siku moja, usikate tamaa. Sawa? Watakuja, ng'ang'ana na Mungu, hakuna kuchoka. Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tutazungumza siku nyingine. Hamna kuchoka. Mungu amekuweka kwa ajili ya kuziba mahali palipobomoka. Ezekieli 22:30. Basi ngoja simameni tumshukuru Mungu. Kama hamna maswali, rudini nyumbani sasa, umfahamu mwenzio uanze. Wewe ni msaidizi. Akifeli wewe unahusika na huna akili. Mnakasirika hiyo? Hakuna kitu kinaniudhi kama kuachana. Sisi waliachana wazazi, imeniudhi sana sana. Ndugu zangu watano wote wamekufa, hawakupata mwelekeo. Nimebaki peke yangu tulipozaliwa, peke yangu, na nimepona kwa ajili nilichukuliwa na mchungaji tangu mdogo. Mchungaji yule nilimuona mchungaji kweli, yule mchungaji babu alikuwa mchungaji wa ajabu sana, hakuwahi kunitukana, yaani ni mtu wa ajabu sana. Nilipotoka nyumbani nikatundu kupita kiasi, kwa sababu ukikaa na baba hivi, yaani uko kwenye tahadhari, ujue na tahadhari kwa wakati wote ujue. Sasa angalia unavyofinya finya macho yako, wewe mwizi. Sasa mimi namuogopa, yaani nafinya macho hivi. Nafinya finya kama vile lazima taa nini, taa saa zile. Sasa angalia kitu kijizi. Akinituma kitu kwa ajili ya woga sikioni, ujue kiko pale pale. Nahangaika sikioni. Wewe uko wapi wewe? Sasa nilivyotoka kwa baba niko katundu, alafu kafupi, nimegoma kukua. Yule mchungaji Amen. Ndio mnaniona leo hii. Kwa hiyo nikaoa nikiwa na miaka 40, nilikataa kata kata. Nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimetoka kwenda Kongo, Afrika Kusini, nimeona wanawake wengi, nikakataa kata kata kuoa. Mpaka miaka 40 ndo nikaamua kuoa, baada ya watu kuzungumza na mimi sana. Nilikuwa nasikia na maumivu ya kuachana yale. Ukiachana ile roho inatembea kizazi cha tatu na cha nne. Mungu atukuzwe kwa ujasiri wenu wa kukaa na wake zenu na waume zenu. Mungu atakupa taji yako. Amen. Atakupa thawabu. Watoto wenu watajifunza kwenu. Wanajifunza wapi? Watu walioachana wanajifunza wapi? Amen. Yaani mimi nawaonea shauku ninyi, mke na mume, kama ningejenga banda nikae na ninyi. Amen. Rudini nyuma kule mlikuanzia upendo wa kwanza. Mkikutana leo piganeni busu mpaka mng'atane. Amen. Kumbatianeni. Watu wengine wamekumbatiana siku ya send off. Kumbatie mwenzio, kuanzia pale hujakumbatiana tena. Nipishe, nipishe, nipishe. Amen. Nyosha mkono wako niombe. Mungu anakutunza hata kama una maumivu, yuko Mungu, na Mungu amekuamini. Hawezi kukupa mtu ambaye